Bado tunasubiri uamuzi wa CAS haujatoka.
Manake tarehe ndio hiyo zinayoyoma kweli kweli. Leo ni tarehe 24 na ndio tarehe ambayo ilipaswa kuwa deadline. Sasa wadau kidogo hapa wanauliza uliza, pengine kuna mwelekeo kwa upande wa Bernard Morrison.
24 inakwisha saa 6 usiku. Kwa hiyo bado tumo ndani ya tarehe 24, lakini hata hivyo anayeandika ni mwingine. Sisi kama mawakili hatuna control ya kasi ya mwamuzi. Kwa hiyo tumsubiri. Nadhani la msingi ni kuendelea kusubiri, iwe isiwe, hukumu itafika siku itatoka.
Kwa hiyo hapa iwe isi,
Ni lini, arbitrator ndo anajua sasa.
iwe isiwe, hukumu itatoka tu, na ikitoka basi mambo mwelele mwelele kwa Bernard Morrison.
Hiyo sasa itategemea na mwamuzi utakavyokuwa, hatuwezi kujua kwa sasa.
Haya bana, ni wakili huyo ambaye anamsimamia Bernard Morrison, Hussein Kita.
Eh, Hussein Kita bwana, yeye anatuambia ama anatukumbusha kwamba tarehe 24 inakwisha pale saa 5 na dakika 59. Kwa hiyo ni swala la kusubiri.
Basi ndo kilichosalia.
Eh, ama kuna mawakili wa kujitegemea humu ndani
Eh, hakuna.
Ah, hakuna bwana.
ukupita pita kwenye law kidogo au kupita eh?
Hapana, hapana ndugu yangu, yaani ila kuna wakili mmoja nimejaribu kumtafuta ye wa CAS wanamletea taarifa juu ya mashauri kama haya.
Naam, naam,
Nafikiri labda Mwanaidi akifanya mipango tuungane naye tuweze kumsikiliza, labda anaweza akatupa taarifa gani. Mara nyingi huwa ananiambia mashauri yanapokwenda kasi na haswa lile la Bernard Morrison, kwa sababu kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema ni shauri la uongo, lakini kumbe lilikuwa ni shauri la ukweli. Kwa hiyo nafikiri baadaye tunaweza tukamsikiliza naye atueleze labda amepata taarifa gani kutoka CAS, kwa sababu wamekuwa wakimpa taarifa juu ya mashauri mbalimbali. Yeye ni wakili kabisa.
Uzuri deadline ni siku ya leo na inaisha kama ambavyo umesema saa 5.
naam, naam, dakika 59.